Mm. Mm-mm. Mhm. Mm. Mm-mm-mm. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, inadaiwa kwamba eti lakini kuna mgogoro mzito kati ya ndugu yetu na mpenzi wake ambaye ni Video Vixen. Inasemekana lakini eti lilitokea weekend iliyopita siku ya Jumamosi, wakati ndugu yetu ndo anatokea kwenye uzinduzi wa filamu yake. Njiani sasa huko usiku usiku, inasemekana kwamba eti ugomvi mzito ukatokea kati yake na shemela wetu. Nani huyo? Gabo wa Bongo Movie. Mama, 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 mama. Inasemekana lakini eti shemela kaenda mpaka polisi kumshtaki Gabo. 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 Hebu nimvutie waya anayesemekana kuwa ni shemela mchepuko.
Hello.
Halo Angel.
Oh.
Mambo.
Poa, umeniita Angel, wewe nani?
Sudi Brown hapa.
Wewe Sudi wewe.
Sikia. Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko Sinza.
Uko Sinza sehemu gani?
Yaani nimetoka kituo cha polisi sasa hivi niko Sinza hapa makaburini.
Umetoka Urafiki?
Muda sio mrefu hapo. Ndugu yako kapigiwa simu kasema ataenda saa sijui atafika saa ngapi. Akifika na mimi wameniambia wananipigia simu naenda.
Ah, mbona mambo yanakuwa mazito jamani?
Mambo ni mazito.
Na hamna namna labda mkaweza mkayasolve jamani nje.
Tunaweza kuyasolve nje, na mtu ambaye alikuwa naye namwambia anikutanishe na huyo mtu ambaye alinifanyia mimi hiyo issue, hanielewi. Sawa, kasha nitafuta, tumesha
Ah, kumbe yeye sio yeye aliyekufanyisha, aliyekupiga.
na yeye pia, wote wawili.
Wote wawili wamekupiga.
Kaanza yeye, kanizibua, kaona itosha, akamwita bouncer wake mwenyewe, bodyguard wake, akamwambia afanye kazi yake.
Mbona Gabo hafanani hivyo vitu?
Mimi ndo namjua, siwezi kumsingizia. Nimsingizia na nini? Yeye bondia sana au yeye ni bouncer?
Yaani leo hii Gabo kuwa kama Francis Cheka, siamini. Hadi hapo kufikia kupigana, imekuwaje mmefikia hadi huku jamani?
Ni ugomvi tu.
Kwani imewahi kutokea ugomvi hata kabla staili hizi?
Imewahi?
Yaani huko before imewahi kutokea ugomvi hivyo mpaka mkafikia huku?
Hatuja ishai kutokea ugomvi, lakini ugomvi uliotokea sasa hivi hatujawahi kufikia hapo tulikofikia. Yaani ugomvi huu ni mkubwa.
Chanzo?
Chanzo ni simu, naweza kusema.
Simu yako, simu yake.
Yeye amehack simu yangu, ina maana nikichati, nikipiga simu, chochote ambacho nitakachokifanya kwenye simu yangu kinamfikia kwanza yeye, alafu ndo kina hivyo. Yaani kama nitachat na watu WhatsApp kule anaona, sijui mwenyewe amefanya nini, ni hivyo.
Mama, mama, mama. Kwa hiyo na huko wanacheti na wanaume wewe?
No, sijachati na wanaume, nachati na marafiki zangu watu tofauti tofauti. Yaani ugomvi ni mkubwa in short. Unajua mtu anaweza akakwambia akakuhadithia hivi ukaona kama ugomvi ni mdogo, lakini ugomvi sio mdogo. Kitendo cha yeye kunipeleka Ubungo, unapojua Ubungo sio tunatoka kwenye event tarehe 21 usiku Jumamosi. Kama alikuwa yeye hajapanga kunifanyia hivyo, asingeniingiza kwenye gari yake pale pale Mlimani, angeni no bwana, sikia, chukua Uber ondoka, si ndio?
Ndio.
Lakini kaniingiza kwenye gari yake, tumefika Ubungo, kawashusha watoto wake, kaanza kuongea na mimi, kaanza kunizingua, kaona haitoshi, kawaita watoto wake mabodaboda manini wamejaa, yani nimedhalilika, nimeonekana kama mayala sijui wa pale Ubungo sijui nini. Mkaka mmoja ndo akanisaidia. Ya, alafu kama anataka tuyamalize, anatakiwa anitafute mimi, anatakiwa anikutanishe na huyo bouncer wake sio mwenyewe.
Ambaye ndo alikupiga.
Yes, kaanza kunipiga yeye, akasema atakupiga huyu, atakupiga. Sasa mimi nilikuwa nimemkunja, si unajua nimemshika yani katika kujitetea.
We.
Baadaye rafiki yake akaingilia kati, akaanza, alafu nilikuwa nimevaa short dress hiyo siku, gauni kifupi. Anamwambia bro ondoka, bro ondoka.
We.
Anamwambia Gabo unanizalilisha hapa, unanizalilisha. Yupo tu. Baadaye akaona mambo yamekuwa mengi, watu akaogopa picha, watu wamekuwa wengi, akaingia kwenye gari akaondoka. Mimi pale
Sasa na yeye ilikuwaje kwanza umewezaje kumkunja Gabo?
tunajua mwanaume akiwa anakupiga suti, Yaani ile una Bushoke, wewe unavyomwona anaweza kuwa bushoke.
Au unamgeuzaga bushoke na wewe? Ndo nashangaa hapa.
Sio bushoke, sio king'asi, sio nini, hana sifa hizo. Lakini katika hata kama wewe ukiwa unagombana na girlfriend wako, yani katika unampiga katika kujitetea, mimi kati nimemshikilia shati.
Lakini chanzo ndo message ambazo una chat na rafiki zako, au kuna message moja ya mwanaume eka mind?
Yes. Amna, kuna simu alipigiwa mwenyewe kwa hiyo yani so mimi nashindwa hata nikwambie nini, lakini kitu ambacho kimenifanya nifike polisi kumshtaki, cha kwanza amenizalilisha, alafu mimi namjua Gabo muda mrefu, huu ni mwaka wa 4 si wa 5 namfahamu. Kwa hiyo namjua japokuwa ni kidogo, sio sana, namfahamu.
Unamfahamu kivipi yani?
Namfahamu kwa sababu ni mtu wangu, nimekaa naye kwenye mahusiano muda mrefu. I know him, yeah, namjua, yani hivyo namjua, hata kama sio sana, lakini namjua.
Kwa hiyo saizi tena mambo ya mahusiano hapo tena hamna.
Sasa unahisi kuna mahusiano tena hapo? Mtu kama ameweza kunidhalilisha Ubungo na kuniacha, sawa, na kumwambia mdogo wake anipige, wewe unahisi mtu kama huyo anakupenda? Afu anakuja kukuexcuse, anaomba sasa msamaha nini hapo tena? Ame-excuse baada ya kuambiwa kwamba anahitajika polisi. Sio kama basi angefanya vile hata asubuhi, angel sorry siku maana mwenyewe anavyodai kwamba hayuko sawa.
Ila angalieni bwana, muyamalize nje. Inasemekana lakini eti.
You heard?